Kaka, kaka, njoo nisaidie. Kaka, uliahidi kunisaidia, mbona unaniacha peke yangu kaka? Kaka, njoo nisaidie.
Kilio, kilio, kunguru mkiwa, kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Oh. Wabaya binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya.
Waalaikum salamu. Assalamu alaikum. Waalaikum salamu. Ashu, ashu, ashu. Ashu, ashu, ashu. Ah, sianisambaze elimu. Humu ndio kuna elimu bora, na mimi ndio elimu yenyewe. Nimeruhusiwa sambaze elimu na mimi nasambaza utamu hivyo. Assalamu alaikum. Waalaikum salamu. Assalamu alaikum. Waalaikum salamu. Ah! Huku. Ba. Ni pale si ndo napita kila siku. Hapo ameshimba shimbo. Ba! Yaani kweli huu mtaa mzima ni wachawi huu. Yaani mwambie tu mimi mliogi. Yaani nimejiweza. Yaani mimi mnilogi ng'ong'ongo, mimi natembeza utamu wote. Asalamu alaikum. Waalaikum salamu. Asalamu alaikum. Ashu, ashu. Nyinyi wachawi wote ng'ong'ongo. Huo ukweli na watikisa hivyo. Asalamu alaikum. Waalaikum salamu. Waalaikum salamu. Asalamu alaikum. Yaani mapiano. Ba, kumbe mapiano na raha bwana. Unaweza muda wote ukatembeza utamu tu. Kwa nini chani wewe baba? Kulikawia huku. Ba! Umetika. Ma! Kuna umuhimu wake bwana.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Yaani ile cheni mpaka niipate, siwezi nikakubali kuiacha bure, maana ile cheni ndio itakanifanya mimi nipate cheo kwa huyu kiongozi wetu mpya.
Wewe kuwa makini, unaweza kuichukua ile cheni?
Ndio.
Nilikuambia yule akivaa hiyo cheni anakuwa hatari, hatari nondo. Shoboka kula chuma iko. Sasa tumsubiri akivua, anakuwa mweupe mchumba kwetu sisi. Haya, amka tuondoke ndugu wangu. Siku jengine ujue kubansi na shobo.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Selina mpenzi wangu, mara ngapi nimesha kuomba msamaha lakini bado hutaki kunielewa. Unataka nifanye nini ili unielewe?
Hivi hujiogopi? Uko tayari kabisa kuachana na familia yako kwa sababu yangu mimi? Hata mbingu na ardhi zitanilaani. Na isitoshe, nitakuwa ni mwanamke wa design gani kutoka na mume wa mtu? Ile ilikuwa mistake tu. Siwezi kwa kweli.
Selina, una nini?
Hapana, hamna. Ah.
Nisubiri nakuja. Selina, tuondoke.
Habari.
Salama, habari yako?
Bila shaka wewe ndio Migoko.
Ndio mimi.
Kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Afande.
Mama, mama.
Mbona sielewi afande? Mwanangu nimetoka naye hospitali saa hizi.
Mama, sheria iko pande zote mbili, kwa wagonjwa na hata wasio wagonjwa. Ukihitaji maelezo zaidi, utakuja kituoni.
Ngongo ya ngongo kwetu sangala ngongo ya ngongo kwetu sangara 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 ngongo ya ngongo.
Naombeni kucheza. Jamani, na mimi naombeni kucheza. Wewe, naomba kucheza. Naomba kucheza. Jamani, na mimi naombeni kucheza. Yaani, rafiki yangu naomba kucheza. Wewe, naomba kucheza. Naomba kucheza. Na mimi naombeni kucheza. Wa mbali baharini, upepo unanipeperusha. Wa mbali baharini, upepo unanipeperusha. Ewe mama, mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama.
Ngongo ya ngongo kwetu sangala ngongo ya ngongo kwetu sangara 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 ngongo ya ngongo.
Nadhani tamko la mahakama unalifahamu kwamba hii nyumba kwa sasa sio mali yako, na mmiliki halali wa hii nyumba kwa sasa ni Mr. Zumba. Hivyo basi tunakupatia siku moja tu ya leo, uwe umeshahama katika hii nyumba.
Bwana Fande, mimi nadhani hapo tumuongezee muda kidogo, tumpe kama siku mbili tatu hivi. Na kuhusu hilo swala la kuhama, mimi pesa nitamuongezea na hizo hela atazikuta kwa mwenyekiti ofisini pale, kwa sababu tuondoe hizi rapsha rapsha, malumbano malumbano. Unajua mimi sipendi Sipendi mizozano mizozano ya hapa na pale, kwa sababu mimi ni mtu na heshima zangu. Kwa hiyo sitaki kuchafuliwa jina langu, mtu atoke kwa amani kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa mwenyekiti.
Naam.
Nadhani wewe unafahamu vizuri sana historia ya hii nyumba, na inawezekana Zumba ana mkono mrefu sana unaoweza kumpiga hata aliyekuwa umbali wa mita 10 kutoka pale yeye alipo. Ndiyo maana anapata jeuri ya kufanya yote haya yanayoendelea. Mimi nitahama, sawa. Nitawachukua wadogo zangu, nitahama kwa sababu ninyi mmetaka. Na kuhusu msaada, wala sihitaji msaada wake, siuhitaji kabisa. Nitahama mwenyewe.
Ni kweli hii nyumba ilikuwa ya kwenu, lakini nyumba ishauzwa. Hii nyumba ishanunuliwa na Bwana Zumba, tena kainunua kihaki kabisa ya serikali. Sasa unadhani mimi nitakusaidia vipi? Inawabidi tu muhame.
Sawa, mimi nitaondoka.
Mr. Zumba, nadhani atakuwa ameelewa.
Yes.
Lambalamba, nimefika muda mrefu sana hapa. Nimekaa, nimekutafuta, naona mwenzangu hukufika kwa wakati. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nanunua keki ya birthday.
Sawa. Mimi hapa nimekuja na surprise. Katika vile vitu vyote nilivyovitafuta, leo nimekipata. Nimepata nywele.
Nywele za wapi? Mbona sijakuelewa hiyo?
Hizi nywele nimezitoa maeneo ya Kichogoni hapa. Maana nilipita nikazichukua.
Basi mimi nilijua basi zile nywele za kule Uturuki za kina Dukuzi Uvuzi.
Oh, mchana mweusi.